Nimemaliza.
Wow, tupige makofi tafadhali. Nilikuwa nasikia sauti ya baba, baba mwenye mji mtarajiwa, si ndio? Yaani hapo ukiongea tu hata kama change haipo, mama unatoa change, si ndio? Asante tafadhali. Sasa mama, una zawadi kwa baba?
Ndio.
Wow. Sasa mama, nikuachia uwanja wako sasa kwa ajili ya zawadi. Studio tafadhali. Waweza kumuongoza mama, anaenda kutoa zawadi bora kabisa kwa ajili ya mume wake mtarajiwa. Studio. Wow. Asante studio.
Asante. Zawadi yangu au zangu nimeandaa kutokana na vitu anavyovipenda mume wangu mtarajiwa. Nitakuwa navitaja alafu ndo nataja hiyo zawadi.
Wow.
Moja ya kitu anachokipenda sana, anapenda mpira na ni shabiki mzuri sana wa Yanga.
Wow. Yanga oyo. Yaani dada umeharibu, ungetamka hata timu nyingine Yanga. Wewe hujui mambo wewe. Haya tuendelee hivyo hivyo.
So nimempa zawadi ya PS5, the latest version.
Wow. Wewe unatamka hivyo sio unasema nimeletea mche wa kufulia nguo. Ah, Kiingereza. Wow. Yes. Sio kiasi.
Cha ajabu msindikizaji ni shabiki wa Simba.
Haya, kwenda. Wow. Aha. Huu ni mwendo wa zawadi.
Nimenunua na extra pad ili ukiwa unacheza unifundishe sport.
Subiri mama. Umesema nini? Extra? Hivyo hivyo.
Pad, yani ni ile ina pad mbili.
Hii hapo. Inaitwa hiyo hiyo alikuwa ametamka. Extra pad. Wow. Asante kabisa. Yes. Hizo ndo zawadi bwana. Hongera sana mama. Aha.
Kitu cha pili anachokipenda ni anapenda kwenda na wakati.
Wow.
Kwa kuwa anapenda kwenda na wakati, sasa hizi kuna iPhone mpya imetoka. Inaitwa iPhone 14 Pro Max.
Baba, subiri, umepewa nini? Studio, subiri, studio, wewe vipi unajua hiyo? Sikia.
Ni iPhone 14 Pro Max latest.
Sio iPhone 14 mwisho. Latest maana yake lala huko huko. Studio piga mjaza. Nani kula? Aya, kuda tena. Asante studio.
Okay. Kingine anachokipenda, anapenda mziki. Anapenda mziki na nampa.
Wow. Sio bufa kweli, tuendelee. Subiri studio. Nini?
Hii ni gift voucher kutoka Dr. Toyota. Dr. Toyota anatengeneza hizi accessories za magari. Ili apeleke gari lake likawekewe mziki mnene, akiwa anaenda kazini anasikiliza.
Ya, makofi kwa. Ukiona mtu yani anashindwa hata kupiga vigelegele, moyoni anaguswa. Twende kula tena kula. Aya. Asante studio. Wadada, hii ni fundisho. Tafuta mwanaume kama huyu mwenye gari uwekewe mziki. Tuendelee. Tuendelee.
Wow.
Zawadi yangu nyingine, anapenda kuvaa. Sijui mnamuona lakini
Haya, kuja. Wacha. Asante studio. Sasa hiyo mama, unaitamka, si ndio?
haya.
Tamke twende.
Hii ni gift voucher ya moja ya duka analolipenda sana kununua nguo zake, so akienda na hii atachagua nguo anazotaka bila kuchajiwa.
Hey, wakuliwa tujipange. Haya. Tena makofi tena. Yes. Wow. Yaani mama anajua kunyoosha walio single. Twende tu. Aha. Piga baby, naogopa.
Kabla sijafika mwisho, ananipenda mimi sana.
Wow. Ujiulize vigegele vimetoka upande upi? Twende mama. Jaza kuna. Ai, asante. Asante studio.
Niliandika maneno machache kwa ajili yake na ningeomba nimsomee yeye.
Wow, studio jaza sound. Wow. Anamsomea. Wewe kuna mama. Wow. Yes. Wow. Kama una mwenzako mkumbatie hivyo hivyo hapo ulipo. Huyu. Kama una barua chukua hata tishu baba. Hui. Hey. Ha. Yes. Wow. Yes. Wow. Yeah. Wow. Mama umemaliza? Karibu malizia. Asante studio. Ai. Mama hiyo bado nimeielewa hata kwa sijaiona.
Kingine, mume wangu mtarajiwa anapenda marafiki na familia.
Wow.
So tulikuwa na kitu marafiki na familia tumemwandalia kwa ajili yake.
Wow. Makofi tafadhali.
Naomba tuangalie screen.
Naomba tuangalie screen tafadhali, tuangalie ujumbe. Naomba tuangalie screen. Naomba tuangalie screen sasa. Wow. Kuwa na amani, kaa hapo hapo usikae mbele. Kuna mwingine anasema ngoja nikae mbele niangalie. Hapo hapo tuende shule. Screen ziko pande zote mbili. Wow.
Habari za saizi, naitwa Neema, ni dada wa bwana harusi Daniel. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini nashukuru pia Dani na Agata kwa siku yao waliofunga ndoa. Naomba nimwelezee Dani kidogo. Dani ni kijana ambaye ni sharp, ni smart, ni caring. Dani ni mtulivu, Dani anajali watu, anaongea na kila mtu. Dani pia ni mtu ambaye active all the time. Dani ni mtu anayependa kuchangamana na watu wengine. Lakini pia neno langu linaloweza kumuhusia Dani ni kwamba asimwache Mungu na akaipende sana familia yake, hasa akampende mke wake. Mungu ni kila muda, kila wakati, sio wakati una hela, wakati una shida. Lakini kitu kingine akumbuke kwamba hii ni ndoa ya kwake yeye na Agata. Ndoa ni ya watu wawili tu. Mambo ya yeye na Agata asiweze kwa marafiki,